Kama alivyosema daktari hapa, mimi naitwa Meda, ni afisa uhamasishaji mpango wa taifa wa damu salama kanda ya kati. Sisi ni watumishi wa Wizara ya Afya ambao tumepewa jukumu la kuzunguka maeneo yote kwa mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida pamoja na mkoa wa Iringa. Jukumu tulilopewa ni gumu kidogo, ni kwa sababu ya kutafuta tiba ambayo haina kiwanda. Ukisikia mgonjwa ameongezewa damu hospitalini, maanake ni ile ambayo imetoka kwa binadamu mwenzetu aliyechangia, ikapimwa, ikaangaliwa kundi la damu, ikapimwa magonjwa mengine yanayoambukizwa kwa njia ya damu, ikiwa salama ndio hiyo anaongezewa mgonjwa. Kwa hiyo mgonjwa akishaongezewa, maana yake kwamba mzunguko wake yeye mwenyewe wa damu unakaa vizuri, anapata nguvu, anapata vidonge vingine, anapona, anarudi nyumbani. Lakini pia ukisikia mtu amekufa kwa sababu amekosa damu, maana yake hapo binadamu wenzetu hawajachangia damu, na sisi hatuna uwezo wa kuweza kuitengeneza kiwanda chochote kile dunia nzima wameshindwa kutengeneza damu. Ndio maana tunahangaika hivi. Kwa hiyo sisi tunazunguka maeneo yote ya umma, kuanzia mashule ya sekondari, kwenye vyuo, makanisa, misikiti, stendi za mabasi, kwenye minada. Hatuna Jumamosi wala hatuna Jumapili. Sasa tuchukulie tulivyokaa hapa, wengine wagonjwa, wengine ni wazima, lakini muda huu unapoongea na nyinyi, kuna wenzetu muda huu wamelala maudini kule mjini, wako maudini, huenda muda huu anaongezewa maji au anaongezewa damu, lakini huwa hatujiulizi kwamba ile damu inatoka kwa nani. Wakati sisi tunavuta hii hewa, kuna wenzetu muda huu wamewekewa mashine midomoni, anapumulia mashine. Ukiizima ile mashine tu ukutani au kamnyofoa mdomoni, huyo tayari hatunaye. Ndio hicho sasa siku hizi mijini tumegeuza sherehe. Mama anaenda kujifungua, amejifungua vizuri, katoto kametoka vizuri, lakini kwa sababu ile process ametoka tuna damu nyingi, inakosekana damu ya kuweza kumwekea huyu mama apate nguvu, avute hewa vizuri, apate tiba zingine, amnyonyeshe mtoto, ambebe arudi naye nyumbani. Baada ya hapo mtoto anakufa au mama mwenyewe anakufa. Akishakufa ndio tunaitana sasa, tunanunua majeneza ya kifahari, tunashona sare za mazishi, tunakula ubwabwa wa kutosha, tunaenda kuwafukia chini, afu tunasema Mungu alimpenda au Mungu aliwapenda. Ndio tunaishia hapo. Kwa leo tuko hapa, wale vijana wenye nguvu wa kuweza kuchangia damu kwa siku ya leo ni jambo jema pia, ni baraka. Wakristo sasa hivi ndio tunamalizia Kwaresima, Waislamu sasa hivi wanaendelea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.